TAKUKURU mkoa wa Geita katika kutekeleza majukumu yetu tumeweza kubaini matukio ambayo ni vyema umma ukajulishwa. Kwanza, ndugu wanahabari, tumeweza kubaini kuwa katika mkoa wa Geita kuna kampuni inayojulikana kwa jina la QNET ambayo inajihusisha na biashara kupitia mtandao. Kampuni hii imelalamikiwa na mwalimu wa shule ya msingi Lukalanga aitwaye Rose Frank Mgimba, ambaye katika malalamiko yake ilionekana kwamba alidhulumiwa kiasi cha shilingi milioni 5,480,000 kwa njia za ushawishi, kurubuniwa na kuahidiwa kutengenezewa faida ya fedha maradufu baada ya kuwezeshwa kufungua duka mtandaoni. Baada ya uchunguzi tuliofanya sisi kama TAKUKURU dhidi ya malalamiko yake, ilibainika kuwa kampuni hiyo ya QNET inaendesha biashara hiyo bubu mkoani Geita kwa kuwatumia watu wanaojiita wawakilishi huru wa kampuni husika, ambao ndio wanaoshawishi na kuwalaghai watu kujiunga katika mtandao wa biashara hii haramu. Kampuni hii ya QNET haijasajiliwa na msajili wa kampuni kufanya biashara nchini na haina leseni ya biashara. Kibaya zaidi, kinara na kiongozi wa wawakilishi huru hao mkoani Geita aitwaye Anet Philemon Bikombo anafanya biashara hiyo kupitia mwavuli wa taasisi yake aliyoisajili kama NGO au taasisi isiyokuwa ya serikali inayojulikana kwa jina la Teknolojia katika Maendeleo Endelevu, kwa Kiingereza inaitwa Technologies in Sustainable Development Organization. Pia miongoni mwa wawakilishi huru ni watumishi wa umma ambao wamekwisha jiunga na mtandao huu, ambao wanatumika kuwashawishi watumishi wenzao kujiunga na mtandao huu wa biashara haramu, ambao ili uendelee kukua ni kuendelea kusajili wanamtandao. Sasa kwa kuwa Mwalimu Rose Frank Mgimba alilalamika TAKUKURU na uchunguzi umefanyika na kubaini kweli amedhulumiwa kiasi hicho cha fedha shilingi milioni 5,480,000 kwa ahadi ya kufunguliwa duka mtandaoni, na mwisho wa siku aliletewa bidhaa ambazo aliambiwa ni kwa matumizi yake ya nyumbani na sio duka, na kwamba aendelee kushawishi wateja wengine wajiunge. Katika hali ya kawaida, hakuna mwananchi mwenye kipato cha kawaida anayeweza kufanya manunuzi ya bidhaa za matumizi ya kawaida kwa gharama ya kiasi hicho cha shilingi milioni 5,480,000 kwa mkupuo. Kwa kuwa wahusika walibanwa, hawa wa QNET ambao ni wawakilishi huru walibanwa na wakalazimishwa kurejesha fedha za mwalimu husika alizodhulumiwa. Leo hii tarehe 16 Disemba 2020 nataka nimkabidhi fedha hizo mwalimu huyo aliyelalamika. Mwalimu, jambo la pili, katika kutekeleza majukumu yetu kama TAKUKURU ya kawaida kwa mujibu wa sheria, tumeweza kukamata boksi 19 za viuatilifu aina ya duduba yenye namba EC 450 zilizokuwa zimetolewa na bodi ya pamba kwa ruzuku ya serikali kwa ajili ya wakulima wa pamba wa AMCOS ya Bukaga, kata ya Bulale, kata ya Bulela, halmashauri ya mji wa Geita kwa ajili ya kuua wadudu waharibifu wa pamba ambazo zilikuwa zimechapushwa na mhasibu wa AMCOS hiyo ambaye jina limehifadhiwa kwa sababu za kiuchunguzi. Dawa hizo zilikamatiwa katika eneo la Nyankumbu mkoani Geita baada ya kupata taarifa kutoka kwa msiri wetu zikiwa zinasafirishwa katika basi la abiria liitwalo KBC lenye namba za usajili T552 ARN kama furushi la mizigo zikiwa zinapelekwa mkoani Tabora. Viuatilifu hivi kila boksi lina chupa 100 zenye mils 120 ambayo katika hesabu za haraka haraka kila chupa moja ina thamani kwa ruzuku ya serikali ya shilingi 2000, lakini katika bei ya soko bila ruzuku ya serikali kila chupa ni shilingi 5000. Kwa hiyo kwa haraka haraka kwa box 19 kwa kiwango hicho cha fedha Gharama ya boksi husika 19 ni shilingi milioni 9,500,000. Kwa hiyo kiasi hicho cha shilingi milioni 9 ni kiasi ambacho serikali ilikuwa imepata hasara. Na kwa kuwa uchunguzi unaendelea kuhusiana na tuhuma husika, ikumbukwe kwamba viuatilifu hivi vina muda wake wa matumizi kwa maana ya expiring date, na wananchi wana uhitaji wake mkubwa, kwani jitihada za serikali kuhakikisha kilimo cha zao la pamba kinakuwa endelevu.